Min a'dhami madhahiri al-adli, miongoni mwa neema ambazo mambo ambayo yanayodhihirisha uadilifu ni nini? Al-adlu fil mirathi, uadilifu katika mirathi. Anna Allah ta'ala ja'ala likulli warithi nasiba, Allah mtukufu amempa kila mrithini, amempa fungu maalum alilokadiria ndani mwa kitabu chake. Kwenye fungu hilo, fala yuzadu wala yunqasu, lisizidishwe na wala lisipunguzwe. Wala yutaqaddam ahadu ala ahad, wala fulani asitangulizwe na mwingine akacheleweshwa. Ndugu zangu watukufu Islam, na hilo limesema wazi katika Qur'an na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwa hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni hadithi ifuatayo: inna Allaha qad ata kulla dhi haqqin haqqa, Allah mtukufu amempa kila mwenye haki, amempa haki yake. Fala wasiyata liwarithi, hakuna wasia kwa mtu ambaye anastahili kurithi. Mfano wewe kuna watoto wa kike na watoto wa kiume na kadhalika na wengine ambao unastahili kurithi, usije ukaweka wasia kwamba mie nikifa mtoto wangu wa kiume Juma Bakari Muhammadi apewe kadha na kadha. Hapana, wasia huo hautakubaliwa kwa sababu huyu anastahili kukurithi. Laqad jaa al-Islam, Uislamu umekuja, faghayyara dhulma ila adli, ukabadilisha dhulma na ukaleta uadilifu. Wal hawa ila wahyi, matamanio ukaleta ukaja kuwekwa kwenye wahai. Wal jahlu ila ilmi, na ujinga ukawekwa kwenye elimu. Wa fardhu mirath, yale mafungu ya mirathi yamefaradhishwa fi kitabihi al-karim, katika kitabu chake Allah mtukufu. Wafassalaha nabiyu bisunnati, akachambua na kuweka wazi akabainisha katika sunna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hata la yatghi qawiyun ala dhaifi, kiasi kwamba mwenye nguvu asimteze nguvu yule dhaifu. Wala yahrim dhakarun untha, na mwanamume asimzuie mwanamke katika mirathi. Wala kabirun saghira, na mkubwa asimzuie mdogo katika mirathi. Qala tabaraka wa taala, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhil unthayain. Wa qala aidan walakum nisfu ma taraka azwajukum. Wa qala aidan walahunna rubu mimma taraktum. Ayuha al-ahibba, ayuha al-mu'minun. Kwenye aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala ametaja mafungu maalumu kwa watu maalum na akatoa maelekezo jinsi gani kila mmoja atapata mirathi yake. Ayuha almu'minun, fadkhala alislamu almar'ata, basi Uislamu kamuingiza mwanamke katika kanuni, fi nidhami almirathi, katika nidhamu na kanuni ya kurithi. Baada an kanat mahruma fi jahiliya, baada ya kuwa huyu mwanamke kwenye kipindi cha kabla ya Uislamu alikuwa hapewi kitu. Ni dini ipi kati ya Uislamu na isiyokuwa Uislamu ambayo imempa iza na sharafu na utukufu katika mirathi kama sio Muislamu? Ayuha lahiba, tofauti yetu na waliokuwa kabla yetu kwenye mirathi tutakuja kuiona hapa kwamba huko nyuma mwanamke alikuwa hapewi stahiki zake, lakini ulipokuja Uislamu mwanamke ukampa stahiki zake za mirathi. Ayuha almuslimun, inna qismata almirathi ibadatan adhima, mgawanyo wa mirathi ni ibada tukufu, ni ibada kubwa. Fa haddu min hududillah, ni mipaka miongoni mwa mipaka za Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika, na kwa sababu hiyo, katama Allahu ayati mawarithi biqauli, amemalizia Allah mtukufu kwenye zile aya za mirathi kwa kauli yake aliposema, tilka hududullah, hii ni mipaka ya Mwenyezi Mungu. Wa man yuti llaha wa rasula, na yote atakayemtii Allah na mtumewe, yudkhilu jannatin tajri, ataingia katika pepo ipitayo mbele yake mito ya aina mbalimbali ya neema. Faman ataa Allah fiha, yote atakayemtii Allah subhanahu wa ta'ala katika kusimamia swala zima la mirathi, falahul janna, anastahiki kupata pepo. Waman khalafa, na atakayekengeuka na kupinga akafanya anavyotisha atakavyo yeye, faqad arradha nafsahu, atakuwa ameingiza nafsi yake lilwaidi shadidi, katika makemeo makubwa haya tuliyosema. Ayuha almuslimun, fala yajuzu lilinsani, haifai kwa mwanadamu yoyote an yatahayala ala sharia llahi, kutumia mbinu na njama kukengeuka, kupindisha sheria za Allah subhanahu wa ta'ala, liyuhrima warithan, ili kumzuia mrithini, yahusu akhar biziada, kwa kumzidisha mwingine kumpa nyingi.
Bali alqisma, bali ule mgao, haqqun lillahi, ni haki aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, kabla an takuna haqqan lilibadi, kabla haijakuwa kuwa ni haki ya waja. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa wale ambao wenye kula haki aliyoweka Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina yakuluna amwala al-yatama, hakika wale ambao wenye kula mali za mayatima dhulman, kwa dhulma, watambue ya kwamba innama, vinginevyo, yakuluna fi butunihim nara, wanakula katika matumbo yao moto. We Muislamu, we kaka, we baba, we mama, we shangazi, wewe uliopewa usimamizi wa mirathi, kwa nini huwapi haki zao haki zao? Kwa nini usimamie kuwarithisha wasiopaswa kurithi? Naam, leo hii marehemu akifariki, na kama ilitokea kwa bahati mbaya akachepuka na akaacha mtoto wa zinaa, familia yake huyo mtoto inakuja juu, na wale wanaosimamia mirathi eti wanamtambua, naye anatoa mirathi. La, hadha dhulmun. Katika sheria ya dini ya Kiislamu hii ni dhulma. Hapasi kupewa mali sio kuwa ya kwake, na wewe unaisimamia hilo kiasi kwamba unampa. Ujiandae kujibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, maneno ni mengi na aya ni nyingi na hadithi ni nyingi na visa ni vingi vya maswahaba radhiyallahu anhu. Niseme tu kisa kimoja kwamba ya rajulun ila Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, alikuja mtu mmoja kwa Umar ibn Khattab, Allah amuye radhi, wa ma'ahu mirathun, na akiwa yuna mirathi. Kwenye hiyo mirathi Umar alikuja fihi mra, kwenye hiyo mirathi kuna mwanamke. Fahawala rajul, huyu mtu alokuja akajaribu an yuhrimaha, kumzuia yule mwanamke asipate mirathi, wa yakhudha almala kulla, na yeye achukue mali yote. Faqala Umar ibn Khattab akasema, wallahi, namwapia Allah, la tuhrimu min haqqiha, usizuie haki zake, alladhi ambayo faradhahu Allahu laha, aliyomfaradhishia Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma tala, kisha Umar akasoma kaula Allah ta'ala, lirijali nasibu mimma taraka alwalidani wal aqrabuna walinisai nasibun, wanawake nao wana fungu maalum. Ayuha alahiba, ayuha almu'minun, tuwe makini kama wasimamizi wa mirathi, tuwe makini pale ambapo wanapokufa ndugu zetu kwa namna moja au nyingine, tuwashike mkono, tuwapeleke kwa viongozi wa dini, sio mfanye mfanye ovyo ovyo tu. Jua mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala utakuta maulizo. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ayuha alahiba, Ibn Sirin rahimahullahu ta'ala kuhusiana na mirathi, alikuja mtu akimuuliza na kumwambia, a'taitu ahada abnai malan akthara, nimempa mmoja kati ya watoto wangu mali nyingi, min ikhwati, kuliko ndugu yake. Ibn Sirin akamuuliza, atara fi dhalika? Ujamaa akamuuliza Ibn Sirin, atara fi dhalika basa, kuna ubaya wowote? Faqala Ibn Sirin rahimahullah, mwanachuoni Ibn Sirin akasema hivi, aturidu an yaburruka jamia, hivi hawa watoto wako wote unapenda wakufanyie wema wewe utakapokufa? Kwa sababu watoto akifa mzazi wao, wao wanatakiwa mtende nani wema kwa kumwombea dua. Sasa wewe huyu umempa ziada, huyu umempa kiasi kidogo, unataka hawa watoto wako wakutendee wema? Haya maneno Ibn Sirin anamuuliza yule bwana. Qala naam, akasema ndio. Akamwambia fa'dil bainahum, basi fanya uadilifu kati yao, kama tuhibu an ya'dilu ma'aka, kama vile ambavyo unapenda wakufanyie uadilifu wote hawa wakuombee dua, wakutendee mema, basi na wao watendee wema. Ayuha almu'minun, ayuha alahibba, fattaqullaha fil mirathi, mcheni Allah katika mirathi. Wa addul huquqa ila ahliha, tekelezeni haki kwa wenyewe. Wadhkuru, tambueni, kumbukeni, annakum ghadan, ninyi kesho mbele ya Allah, satakifuna baina yaday llah, mtasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, lisuali wal hisabu, kuulizwa na hesabu. Ulimpa nani mali ya nani na kwa nini ulimpa?